Naitwa Patrick Muhidin, ni driver Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Naomba tuelezee mkasa mzima ambao mlikutana nao Shinyanga na ni vitu gani ambavyo Watanzania wengi hawavifahamu kuhusiana na kilichotokea kule.
Tulikuwa kwenye kampeni za uchaguzi kwenye jimbo la Kahama mjini, kata ya Isagehe. Kulikuwa na mkutano, ndo tunafunga kampeni. Kwa hiyo tumefika kwenye eneo la mkutano na kiongozi akawa amekwenda kufanya majukumu yake. Wakati huo mimi nikiwa kwenye gari nasubiri amalize ili tuweze kuondoka eneo hilo. Baada ya kumaliza, yeye akawa ametoka amekwenda kuonana na viongozi wake kwa ajili ya vikao. Kwa hiyo mimi nikawa nimesimama namsubiri. Tumekaa kwa muda kidogo kwa sababu alikuwa kwenye kikao, akaja askari na defender kama 4-5 hivi. Asema wakanifuata mimi kwenye gari. Wakaniambia kiongozi yuko wapi? Nikamwambia kiongozi yupo kwenye kikao. Wakaniambia sawa basi tunamsubiri, tuna shida naye. Tumekaa kama dakika 20-30 hivi, kiongozi akawa hajatokea. Kwa hiyo wao moja kwa moja wakaniambia bana, tuchukue gari twende kituoni. Nikamwambia kituoni, sawa. Kituo gani? Kituo cha Kagongo hapo. Kwa hiyo mimi nikaenda nao, tulivyofika kwenye kituo cha Kagongo, hawajaingia kwenye kituo cha Kagongo, wakanipeleka kituo cha Kahama. Nilivyofika akaja RCO akaniambia Zitto yuko wapi? Nikamwambia Zitto mimi nimemwacha pale kwenye kikao, kwa sababu niliwaambia askari kwamba yupo kwenye kikao. Wakaniambia basi paki gari hapa, njoo huku kwanza tukuhoji, uandike maelezo. Nikaingia kuandika maelezo, wakaniambia gari ya nani? Nikawaambia, wakaniambia lete document, nikawapa document za gari. Kwa hapa wakaniambia andika maelezo, nikaandika gari ya nani? Nikamwambia mwenye gari ndio huyu, mwenye kwenye hiyo document ndio gari lake. Wakaniambia basi paki gari hapa, funga, kabidhi hapa counter, uondoke zako, mwambie mwenye gari aje kuifuata. Kwa nilipaki gari pale Jumamosi saa 1 kasoro jioni. Jumapili sijaweza kwenda kwa sababu nilikuwa bado sijampata muhusika. Kwa Jumatatu kwa maana ya jana wakanipigia simu kwamba unahitajika kituoni. Nikaenda kituoni, ndo wakanikabidhi gari, lakini wakaniambia tutakapokuhitaji tena tutakuita polisi.
Madai yao makubwa ni kwamba gari halina dokumenti halali. Ukweli uko vipi?
Ukweli gari na document. Document halali ya gari ambayo mimi niliwapa ni hii, na walikaa nayo kuanzia siku hiyo ya Jumamosi, baada ya kuambia tu kwamba gari sio ya Zitto, ni ya huyu mwenye hii gari. Nikawapa document hii ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo hii pia document wakabaki nayo wao toka siku ya Jumamosi hadi jana waliponigia. Kwa hiyo gari ina document, iko full document. Kwa maana road license hiyo hapo ina expire mwezi wa 4 mwaka 2017 ndo document yake. Na mimi bahati mbaya nilikuwa sijaichana. Kwa hiyo niliwapa hivi hivi full. Nikamwambia gari iko full document.
Wakati wa kukabidhi gari ni masharti gani ambayo wamekupatia zaidi?
Wao wameniambia tu kwamba tunakukabidhi gari, lakini muda wote na saa yote tukikuhitaji tutakupigia simu.
Kwa nini hawakuweza kumkamata Zitto ingawaje alikuwa kwenye mkutano pale pale?
Sasa hilo kidogo napata shida kusema, kwa sababu labda wao walikosea, labda wangenisikiliza mimi au la, kwa sababu mimi naambia kiongozi yupo kwenye kikao, wao wakaamua kuondoka na mimi na gari. Kwa sasa sijajua.
Awali umeniambia kwamba walikueleza kwamba wanakupeleka kwenye kituo cha polisi ambacho walikutajia, lakini baadaye wakakupeleka kwenye kituo ambacho sicho kile ambacho walikutajia awali. Walikupa sababu zozote za wao kufanya vile?
Waliniambia hiki ni kituo kidogo, tukupeleke kwenye kituo kikubwa cha wilaya.
Kuna lolote lile ambalo liliendelea baada ya hapo kwa maana ya mazungumzo?
Hapana. Yaani baada hapo tu walinioji, wakaandika maelezo na wakachukua gari, kwa maana gari nikawakabidhi gari na document, wakaniambia mtafute mwenye gari aje kuifuata. Sasa jana maelezo ambayo nimeandika juzi Siku ambayo walikamata gari na jana wameandikisha maelezo mengine.
Okay.
Kwa hiyo nimeandika maelezo mara mbili, yani kwa maana siku niliyoacha gari na siku ambayo nimekuja kuchukua gari.
Na sababu haswa za kuandika maelezo mara mbili ilikuwa ni nini?
Sija wanani kwa sababu wao waliniambia kwamba wanahitaji kuandika tena maelezo upya.
Kuna usumbufu wowote mwingine ambao uliupata baada ya hapo?
Hapana.